Serikali imesema michango yenye kupeleka maendeleo mashuleni haijazuiwa isipokuwa inachangishwa chini ya wakuu wa wilaya au mtu atakayeteuliwa kwa niaba. Taarifa iliyotolewa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Kilwa Kusini kupitia Chama cha Mapinduzi Ali Kasinge aliyehoji juu ya sera ya elimu bure ambayo imeweka wazi kutokuwepo malipo yoyote shuleni, lakini bado michango imekuwa ikiendelea. Waziri Majaliwa amesema bado sera hiyo inaendelea isipokuwa uwepo wa michango ni pale inapohitajika.
Serikali inaendelea kutekeleza sera ya elimu bila malipo, bila ada, kwa lengo la kuondolea adha wazazi ya kuwa na michango mingi na ile michango holela. Michango holela. Fedha kila mwezi serikali yetu inapeleka fedha kwenye halmashauri kwa ajili ya kuwezesha shule zetu za sekondari, wale wakuu wa shule na uongozi wa shule kuweza kutumia kwenye maeneo ambayo walikuwa wanatarajia sana kupata michango kutoka kwa wazazi, ili wazazi wa maeneo hayo wasichangie, badala yake wazazi waendelee kusimamia maboresho ya mtoto mwenyewe kwenda shule kwa kumnunulia sare, viatu na vitu vingine. Natambua kwamba sio maeneo yote yameweza kupata fedha hii, hasa eneo la chakula kama ulivyolieleza na ulinzi. Maeneo haya ambayo tumetolea fedha ni yale maeneo yanayofanya ukarabati wa majengo yanayoharibika mdogo mdogo, vifaa vya kufundishia na kujifunzia, vitabu, chaki na vitu vingine, ili kuondoa adha ya walimu kuwachangisha wazazi.
Leo ilikuwa ni kipindi cha maswali na majibu kutoka kwa Waziri Mkuu bungeni jijini Dodoma, ambapo pamoja na mambo mengine Majaliwa amewaomba wananchi kuendelea kuchangia michango ambayo itakuwa na tija ya kimaendeleo badala ya ile walimu kusema njoo na shilingi 200 ambayo ni kero. Ametolea mfano wa michango ya maendeleo ni mfano wa ujenzi wa choo cha shule kama kimebomoka, ambayo amesema haitazuiliwa kwani haiondoi maboresho kwa wazazi kusimamia elimu ya watoto wao.
Sisi tunaruhusu michango rasmi inayokwenda kufanya shughuli za maendeleo. Shule za msingi, shule za sekondari, hizi ni shule za wananchi. Kila kijiji kina shule ya msingi na inasimamiwa na kijiji chenyewe, na tumeunda kamati ya shule kwa shule za msingi. Sekondari ziko kwenye kata, tumeunda bodi ya shule na inamilikiwa na kata kwenye vijiji vitatu, vinne au vitano. Ndio wanasimamia, na mtendaji wa kata ndio kiongozi wetu anayesimamia maendeleo ya shule. Inapotokea labda choo kimebomoka, hatuzuii wazazi kukaa na kukijenga kwa kuchangia na kujenga. Hiyo michango ya maendeleo. Ingawa michango hii pia tumeiwekea masharti kidogo kwamba anayetakiwa kusimamia michango hii ni mkuu wa wilaya pekee au yeyote ambaye mkuu wa wilaya amemchagua kusimamia. Tunaogopa sasa watu kuchangisha kule holela, ndio kwa sababu nilisema michango holela. Kwa hiyo basi serikali inaendelea kufanya mapitio ya sera hii ili kuwezesha mzazi kupata unafuu zaidi wa kutoa michango kwa ajili ya maboresho ya shule zetu. Lakini pia bado hatuondoi nafasi ya uwajibikaji wa wananchi kwenye shule zao katika kufanya maboresho.
Asia Gamba, Mwanzo TV.